Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Napenda kidogo kuleta dondoo hizi za kielimu na zenye hikma nyingi ndani yake ambazo ametuandikia shekhe wetu Sheikh Sultan Asheibani, Allah mtukufu amhifadhi. Anatuambia thumma taqwa Allahi taala, kisha ni kumcha Allah mtukufu. Fa inna taqwa, kwani hakika ucha Mungu, khairu zadin, ndiyo zawadi bora kabisa, wa khairu libasin, na ndiyo nguo iliyokuwa nzuri kabisa ya kujipamba. Waman lazima taqwa, na yoyote yule ambaye atalazimiana na ucha Mungu, infatahat lahu alabwabu almusada, itafunguka kwake milango iliyokomewa, milango mizito iliyokomewa itafunguka kwake, kwa maana kila zito kwake itapata wepesi. Fatlubuhu lillahi, basi itafute elimu kwa ajili ya Allah mtukufu. Yaftahuhu bila taabin, na Allah mtukufu ataifungua elimu hiyo kwako wewe bila ya kuhangaika. Waman lazima taqwa, na yoyote yule ambaye atalazimiana na uchamungu, kanat harisan lahu, uchamungu utakuwa ni wenye kumlinda yeye huyo. Fala yadhillu ala ilmin, basi hatapotea yeye kwa anayoyajua. Wala yudallu biilmin, wala hatapotezwa kwa anayoyajua. Wala yazighu anil jadda, wala hatakwenda nje na jitihada. Wa min hadha albabi, sikilizeni, wa min hadha albabi, na katika mlango huu, fadala kathirun min ahli alilmi, wengi katika wanavyuoni wamefadhilisha hamila alilmi ala alilmi, wamemfadhilisha mchukuaji wa elimu kuliko elimu, kwa maana mwanachuoni ni bora zaidi kuliko elimu yake. Idha amila bihi, lakini ikiwa ni mwenye kuifanyia kazi elimu yake. Wajaalahu linafsihi qaidan ila alkhairi, na akaifanya hiyo elimu kwa nafsi yake ndiyo yenye kumwongoza katika kheri. Wa minhajan ila ridwani llahi taala, na ndiyo njia ya kushika kuelekea katika maridhio ya Allah mtukufu. Lianna alilma, kwa sababu elimu binafsihi, yenyewe tu, biduni hamilihi, bila ya mwenye nayo, alamili ambaye anaifanyia kazi, bihi la athara lahu fil hayati, haina athari yote katika maisha. Wa hadhihi almas'alatu, na mas'ala hii, mimma waqa'a fihi alkhilafu, ni mas'ala ambayo ina ikhtilafu ndani yake, baina al-imami Abi Miswar, baina ya mwanachuoni huyu al-Imam Abi Miswar min ulama al-Maghribi, katika wanavyuoni wetu upande wa magharibi, fi al-qarni athalithi, katika karne ya tatu hijiria, wa ibnatihi, na binti yake al-alima, mwanachuoni vile vile, rahimahumullahu ta'ala, Allah mtukufu warehemu wote wawili. Sawa. Faqad qala Abu Miswar, basi huyu mwanachuoni al-Imam Abu Miswar huyu alisema yeye, almuslimuna afdalu min a'malihim, Waislamu ni bora zaidi kuliko matendo yao. Faqalat ibnatuhu, basi binti yake akasema, akamjibu baba yake, bal a'maluhum, bali matendo yao ni bora zaidi kuliko wao. Liannahum, kwa sababu hao Waislamu, yafnauna, wanamalizika, wanakufa. Watabqa al-a'malu, ama matendo yao yanabakia. Tazameni binti. Kisha kaendelea kutuambia wabnatu Abi Miswarin hadhihi, na binti wa Abi Miswar huyu, hiya allati kanat tukthiru suala, binti huyu alikuwa akiuliza sana, liabiha, akimuuliza babake, amma la tastaghni anhu, kwa yote ambayo yeye Hana budi kuyajua, min khawasi masaili diniha, katika masuala ya ndani yanayohusu dini yake. Fakana abuha yaqulu laha, basi baba yake alikuwa akimwambia, ala tastahyina minni yabnati, e binti yangu wewe, hivi huoni haya wewe, hunionei haya mimi kuniuliza masuala haya ndani kabisa huko? Fatakulu, basi binti huyu anamjibu babake kwa kumwambia, akhsha, mimi naogopa, inistahyaitu minka alyawma, ikiwa mimi nitafanya haya leo kukuonea haya wewe, an yamkutani Allahu ghadan yauma alqiyama, akaja akanikataa mimi Allah siku ya Kiyama. Visa muhimu sana hivi kwa kweli, na vina mazingatio makubwa sana. Vipi mwanachuoni kama huyu na anampa fursa binti yake na anadawini yale ambayo anayasema binti yake, na binti yake huyu anapata daraja ya uchamungu na daraja ya mwanachuoni pia. Hizi katika dondoo chache ambazo ametunakilia ustadhi wetu Sheikh Sultan Ashaibani, Allah mtukufu muhifadhi na atunufaishe kwa elimu yake. Natarajia inshallah kama italeta faida. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.